Kwa nini umefika mpaka sasa? Kwa nini unaishi hadi leo? Kwa nini haujakufa jana, haujakufa mwaka jana, haujakufa mwezi uliopita au wiki ya jana? Kwa nini unaishi leo? Ni swali ambao mara nyingi nakuwa najiuliza nikiona watu ambao ni wa maana sana, nikiona watu ambao ni matajiri, ni watu ambao wana position ya juu sana duniani, ni watu ambao wanafaa sana kunizidi, kukuzidi, lakini wanakuwa wanatoweka, wanafariki na historia yao inaisha. Inanipa nafasi ya kujiuliza kwa nini naishi leo. Na mimi leo nataka nikuulize hiyo swali tu, kwa nini unaishi leo? Nataka uwe na mwenyewe unajiuliza hiyo swali mara kwa mara wakati unapoishi. Kwa nini unaishi? Kwa nini haujakufa sawa na yule ndugu yako, sawa na yule rafiki, sawa na yule kiongozi, sawa na mtu fulani ambaye unamjua au ulisikia kwa habari? Kwa nini wewe unaishi? Kwa nini ninaishi? Biblia yangu kunasema kwenye kitabu cha Maombolezo sura yake ya 3 mstari wa 22, Bible nasema ni huruma za Bwana hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni huruma za Bwana. Unajua kuna mtu anaweza fikiri ya kwamba mimi naishi sababu ninafanya hiki na hiki, sababu najua kujitunza, sababu najua kufanya mazoezi, sababu najua na sikuli chakula, sikule sukari sana, sababu naangalia najicontrol sana, naenda hospitali. Yaani mtu anaweza akajipatia masababu, niko hivi sababu. Acha nikwambie, kuna watu walikuwa wana practice vile vigezo vyote, anakula vizuri, analala usingizi wa kutosha, anafanya mazoezi, hali sukari, yani anafata maelekezo ya madokta, lakini haikumsaidia kuishi, alikufa. Mwingine alikufa kwa ajali, mwingine alipata toka ugonjwa yani ya kawaida akafa nayo. Lakini wewe unaishi na hauheshimie kanuni yoyote. Nataka nikuambia ni huruma za Bwana, ndio maana mimi na wewe hatujaangamia. Haijalishi unapitia shida, sababu kuishi haimaanishi tu ya kwamba mambo ni mazuri. Hata kama unapitia shida, hata kama una matatizo, hata kama malengo yako ya mwaka jana haukuyatimiza, haukufanya chochote, hata kama kuonekana kwa kupiga mahesabu yako unaona kama vitu vinaharibika zaidi kwa zaidi, unarudi nyuma badala ya kusonga mbele. Lakini nataka nikuambie tu ni huruma za Bwana ndio maana unaishi hadi leo. Sasa nataka nikuambie kwa dakika chache sababu gani Mungu amekuacha, ameniacha, ametuacha mimi na wewe tuweze kuishi. Napenda nikutakie Happy New Year, heri ya mwaka 2026. Mwaka huu uwe mwaka wako wa kicheko, uwe mwaka wa furaha, uwe mwaka wa amani, uwe mwaka wa kupata vitu ambavyo haujawahi kuvipata katika maisha yako, mwaka wa kufika sehemu ambayo uliota, sehemu ambayo umeomba, uwe mwaka wa kushika vitu vikubwa ambavyo haviendani na wewe, ambavyo havikufanani. Uwe mwaka ambao Mungu anaenda kukuconnect na watu ambao wamezibeba baraka zako. Huu mwaka ni mwaka wa kufutwa machozi. Umelia sana miaka iliyopita, lakini mwaka huu kuanzia Januari mpaka Disemba, Mungu awe anasababisha kicheko kwenye maisha yako. Haijalishi unapitia nini, nataka nikutangazie ya kwamba Mungu anaenda kufanya mambo mazuri sana katika maisha yako mwaka huu 2026. Mpendwa mtazamaji, sababu ya kwanza inayofanya mimi na wewe tuweze kuwa hai kwa siku na saa kama ya leo ni sababu ya neema ya Mungu. Si sababu tulilipa, sio sababu tulifanya kitu special, sio sababu tunastahili, sio sababu tunajua kujitunza, sio sababu tulienda hospitali tukapewa dawa tukapona, sio kwa sababu yoyote ile, lakini ni kwa neema ya Mungu ndio maana mimi na wewe tumeishi hata sasa. Ndio maana Mtume Paulo anasema kwenye Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 9, anasema neema yako, neema ya Bwana yanitosha. Rafiki, nataka nikuambie tu ya kwamba neema ya Mungu inakutosha. Inawezekana unapitia magumu kabisa na unajiona ya kwamba wewe, yani basi Mungu amekusahau, Mungu hakupendi, Mungu hakujali.
Nataka nikwambie hata ile unayopitia ni sababu neema ya Mungu tu ndio imefanya. Sababu kuna wengi ambao walipitia situation kama yako, wengi waliumwa kama wewe, wengi walipata shida kama hizo ambazo umezipata, lakini hawakuweza kusurvive, hawakuweza kusimama, walifariki na zile shida. Wewe kama umeishi tu, hata kama unapitia nini, tambua kwamba ni neema ya Mungu imekufanya uishi hata sasa. Ndio maana shangilia neema ya Bwana. Sababu gani? Neema ni kitu ambacho tunapewa bila kustahili. Na ndio maana sababu neema ni kitu ambacho tunapewa bila kustahili, hiyo hiyo neema ya Mungu ambayo inakufanya uishi siku ya leo inaweza kubadilisha situation yako, inaweza kuponya ile magonjwa yako bila hata wewe kupata dawa, inaweza kukupatia position ambayo haustahili kuipata. Hiyo hiyo neema ambayo inakufanya uishi inaweza kukuinua tena kiuchumi, inaweza kukupatia mtu mzuri. Hiyo neema ambayo inapatianaga vitu ambavyo watu hawastahili, hiyo neema inayotufanya tuishi, mpendwa wangu, nataka nikuambia kwamba hiyo neema inaweza kukupatia vitu vikubwa na inaweza kukutoa kwenye hali ngumu unayopatikana. Umefika siku ya leo, unaishi mpaka leo, sababu gani? Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Unajua kuna wakati mtu anajiona yeye ni wa bure sababu ya hali unayopitia. Watu wengine wanaona tu ya kwamba wewe ni wa bure sababu hauna kitu, sababu ya magumu, shida, yani watu wameona mwisho wako. Lakini Mungu yeye kama anakuacha uishi siku ya leo ni sababu gani? Anajua thamani yako. Shetani alitaka kuue tangu mapema. Shetani hakukusudia hata kwamba mimba yako iweze kuingia kwenye tumbo ya mama, lakini thamani yako ilifanya mimba yako iweze kuingia. Shetani akaleta magonjwa, shetani akainua vita vya kiroho, shetani akainua umaskini, shetani akaleta mashambulizi, ukapewa wakati mwingine sumu ili ufe, ukapewa, ukatengenezewa kesi, ukafungwa, ungefia gerezani. Yani njia nyingi sana ambazo adui alizitumia ili aweze kukuangamiza, hazikukuua, hazikukuondolea uhai. Sababu gani? Mungu anajua thamani yako, akasema bado sijamaliza na wewe. Rafiki yangu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 5 ya kwamba kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nilikujua. Mungu alijua thamani yako kabla wewe haujajijua, kabla haujajitambua, kabla hata wazazi wako hawajakutana. Mungu alijua thamani yako, na hiyo thamani ndio inakufanya uishi hata leo. Acha kujiona ya kwamba wewe ni wa bure. Acha kujiona ya kwamba wewe hauna value katika hii dunia. Nikwambie, sababu tu unaishi siku ya leo, hata kama hauna pesa, hauna kitu chochote, lakini wewe una thamani kuliko yule bilionea ambaye ameshakufa sababu ameitwa marehemu. Hata kama haujainuliwa, haujafikia pale ambapo unataka, lakini sababu tu unaishi, nikwambie wewe ni wa thamani kuliko yule president ambaye ameshakufa, yule rais wa nchi ambaye ni hayati. Wewe unamzidi mara elfu. Sababu gani? Mungu amekupatia uhai, sio kitu cha bure, ni ya thamani sana. Ukienda hospitali ukiona watu ambao wanawekewa hiyo oxygen ili waendelee kuishi, inakuwa kitu cha kulipia. Oxygen hiyo inakuwa ya kulipia. Na nimewahi kuuliza bei, wakaniambia kwamba lita moja inatumia $20. Yani lita moja ya oxygen inatumia $20. Sasa ukipiga hesabu ya oxygen ambao mtu anaweza kapumua kwa siku ni nyingi sana. Sasa kwa miaka yote ambao unaishi, kwa miaka yote ambao tunaishi, ukipiga hiyo hesabu ni pesa nyingi sana ambazo haungeweza kulipa. Ni thamani yako ambayo Mungu anaijua. Ndio maana akasema wewe hata kama unapitia shida, lakini hiyo oxygen ambayo ungelipia na hauna pesa ya kuilipia, akakupa kwa bure. Sababu gani? Ya thamani yako. Ndio maana rafiki, jua ya kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Anza kuishi siku zote, anza kutembea siku zote ukijua ya kwamba Mungu amenithamini, Mungu amenipendelea, Mungu ameniona mtu wa heshima sana. Hata watu wakudharau, hata watu wakuone wa ovyo, lakini Mungu sababu amekuthamini, hiyo inatosha. Pumzi yako, uzima wako ni wa thamani mbele za Mwenyezi Mungu. Kuna ushuhuda ambao umeubeba.
Na ndio sababu ya wewe kuishi mpaka sasa. Vita vyako ni ushuhuda. Machozi ambayo umealia ni ufunuo kwa watu wengine, ni somo kwa watu wengine. Uvumilivu wako, yale ambayo umepitia kwenye ndoa, umepitia kwenye biashara, umepitia katika maisha yako, yani nakuambia itakuwa inspiration kwa watu. Watu ambao watakuona kesho wataelewa ya kwamba kama wewe umefikia hapo, kama wewe umepitia magumu yote ambayo wanayajua, ambayo wewe unayajua na unaishi hata leo, yani itakuwa ushuhuda ya kuwatia wengine nguvu kuelewa ya kwamba kama Mungu alitenda kwako, hata kwao pia Mungu atatenda. Hivi unajua kwamba maisha yetu inakuwa kitabu ambacho Mungu anakuwa anaandika. Maisha yetu inakuwa documentary ambayo Mungu anaandika. Watu, vizazi ambavyo vitakuja kesho, watasoma historia yako, watasikia habari zako na watatiwa moyo sababu ya yale ambayo Mungu atafanya na iko anafanya katika maisha yako. Ndio maana unaishi hata leo. Wewe ni ushuhuda kwa ajili ya mtu moja kesho. Hizi habari zote tunazosoma kwenye Biblia ni habari za watu ambao Mungu alifanya vitu nao, na sisi kwetu inakuwa inspiration, kwetu inakuwa mfano, kwetu inakuwa somo. Hivyo hivyo kama Mungu alifanya na wengine akawafanya, leo tunajifunza kupitia maisha yao. Ni maisha yako pia kesho itakuwa somo kwa wengine, kesho itakuwa faraja kwa wengine. Yaani wakati mwingine utakaa hivi na watu unaanza kuwaelezea, mimi nilizaliwa hivi, nikaishi hivi, nikaishi hivi, na leo Mungu amenifikisha hapa. Itatia mtu mmoja nguvu, itamtia moyo yule ambaye anataka kukata tamaa. Wakati atasikia habari zako, atakapokuona tu atatiwa nguvu ya kusonga mbele. Ndio maana ukwe unaishi na unajua kwamba wewe ni kitabu, wewe ni ushuhuda. Usiharibu maisha yako, usijione wa bure. Jua kwamba wewe ni ushuhuda kwa ajili ya mtu moja kesho. Kuna watu wengine wanaonaga kwamba wameshafika mwisho sababu ya mambo ambayo wanapitia, shida ambazo wanapitia, anaona tu kwamba mimi nishafika mwisho. Inawezekana sababu ya umri, unaona umefika mwisho. Na watu wengine wameona kabisa mambo yako, maisha yako, namna ambavyo unaishi, hali ambayo uko nayo, watu wote wanaona kwamba umefika mwisho. Lakini nikuambie ya kwamba kama unaishi hata leo, kama uko hai siku ya leo, ni sababu Mungu hajamaliza na wewe. Bado Mungu ana vitu vya kufanya na wewe. Wafilipi sura ya 1 mstari wa 6, Biblia kunasema kile Bwana alianza atakikamilisha, atakifikisha hadi mwisho. Ina maana mtu yoyote ambaye unaishi mpaka leo, hata kama umezeeka sana, hata kama uko chini kabisa, haujiwezi kabisa, uko kwenye hali mbaya, ni kuambia kwamba kuna kitu ambacho Mungu hajakifanya, kuna kitu ambacho Mungu hajatimiza kwenye maisha yako, kuna kitu ambacho haujakishika, kuna sehemu ambayo haujafika, kuna mambo ambayo haujayaona, kuna vitu haujamaliza kuvifanya, ndio maana unaishi mpaka leo. Ndio maana rafiki yangu, usikuwe mtu wa kujikatia tamaa, sababu wakati wako unajikatia tamaa na Mungu iko naona vitu vingine vikubwa vya kufanya na wewe, unakuwa unafanya vile vitu vya Mungu visionekane ndani mwako. Na acha pia tabia ya kukatiana tamaa, ya kuona mtu sababu anapitia hali fulani hivi, wewe unaona kwamba huyu ashaisha, huyu kwisha, huyu kwisha. Acha hizo. Nikwambie, wakati sisi tunapofika mwisho, ni hapo Mungu anaanza kazi. Wakati akili zetu zinafika mwisho, hapo ndipo akili ya Mungu inaanza kufanya kazi. Wakati nguvu zetu zinafika mwisho, wakati macho ya mwanadamu haioni nyuma ya ukuta, Mungu anaona huko. Hakuna mtu ambaye anaiona kesho, lakini Mungu anaona kesho. Na kama Mungu anakuacha uishi leo, sababu gani? Anaona kesho yako kuna vitu ambavyo utavifanya, kuna mambo ambayo utayatimiza kesho, ndio sababu yako ya kuishi leo. Ndio maana ambia yule mtu ambaye anakukatia tamaa ya kwamba Mungu hajamaliza na wewe. Nakumbuka siku moja tumeenda hospitali kumtembelea ndugu moja ambaye alikuwa anaumwa sana, na kila mtu anasema tu kwamba huyu atafariki.
Unajua kuna maombi ambayo mnaanza kuomba, mnasema Mungu fanya mapenzi yako. Yaani hapo mnaomba tu kwamba afe basi mumzike, mambo yake yaishe. Lakini yule mtu wakati yuko kwenye hali mbaya, alikuwa na ahadi ya Mungu ya kwamba atajenga manyumba, yani atajenga nyumba nyingi. Na kwenye wakati huo yuko kwenye site yake anajenga nyumba ya kwanza tu, hajamaliza hata. Kwa hiyo akawa anasema mimi next week nitatoka hapa, nitaenda kuendelea na ujenzi wa nyumba yangu. Na wakati alivyosema hivyo, sisi ambao tulikuja kumwombea na kwenye mawazo yetu tuko nasema mapenzi ya Mungu yatimie, ikabadilisha mtazamo, ikainua tena imani yetu, na tukaomba Mungu atimize neno la yule ndugu ili aende kutimiza ndoto yake ya kujenga nyumba. Na hivyo hivyo Mungu alitimiza. Huyo ndugu wiki iliyofuata alitoka kwenye kitanda na akaenda kuendelea na ujenzi wa nyumba yake. Sababu gani? Alijua ya kwamba hata kama niko kwenye kitanda cha magonjwa, Mungu hajamaliza na mimi, bado sijamaliza kufanya mambo ambayo yalinileta duniani, na ilifanya akainuka tena. Na mimi nataka nikutangazie siku ya leo, haijalishi unapitia nini hapo ulipo, haijalishi uko kwenye magonjwa ambayo wadokta wote wamesema itakuua, nataka nikuambie tu, hiyo pumzi ya uzima ulio nayo inamaanisha kwamba Mungu ana vitu vya kufanya na wewe. Atakuinua hapo na atafanya kwamba uende kutimiza mambo ambayo haujayatimiza. Kuna site ambayo haujajenga, kuna nchi ambayo haujaitembelea, kuna watu ambao wewe lazima uwahubiri Injili. Ndio sababu ya kuishi kwako leo. Kwa hiyo usijikatie tamaa na mtu yoyote asikukatie tamaa, hata kama hauna kitu. Yaani wewe jua kwamba Mungu kazi yake ni kutoa mtu kwenye mavumbi na kumketisha na wakubwa. Mungu anamtoa maskini kabisa na anamfanya kuwa tajiri. Mungu yeye haonage mwisho wakati sisi tunaona mwisho. Mungu akuinue tena sababu hajamaliza na wewe. Mungu afanye mambo makubwa na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ambia yule jirani yako, Mungu ana mpango. Mungu hajamaliza kufanya vitu na mimi. Usinikatie tamaa, usinionee, usinizarau. Mungu ana mambo makubwa ya kufanya pamoja na mimi. Ukisoma habari za Yusufu, Yusufu ndugu zake walijua imekwisha kwake, sababu ameenda utumwani, atafia huko, atafia hata njiani, hatafika hata huko anakoelekea. Sababu Mungu hajamaliza, Mungu alikuwa hajamaliza na Yusufu. Wakati ndugu zake waliona mwisho wake, Mungu yeye aliona mwanzo. Yusufu alipoenda huko, akaingia kwenye nyumba ya Potifa. Huko tena nako akasingiziwa kesi ya ubakaji, akatupwa gerezani. Yeye mwenyewe Yusufu aliona ya kwamba ni mwisho wake. Watu wote, mke wa Potifa akasema ataenda kufia huko, lakini huko huko ndiko Mungu alienda kumtoa na kuanza ukurasa mpya ndani ya maisha yake. Rafiki yangu, acha kuonea watu, acha kuona mwisho wa watu sababu ya hali ambazo wanazipitia. Acha kuona mwisho ya mtu sababu ya magonjwa ambayo anapitia. Acha kuona mtu ya kwamba hana maana duniani sababu hana kitu, sababu hana pesa. No, Mungu yeye anajua kubadilisha kadi. Mungu anajua kubadilisha mambo. Yaani wakati unamuona mtu maskini, Mungu yeye kazi yake ni kutoa maskini kwenye mavumbi na kumketisha na wakubwa. Wakati unamuona mtu hafai, Mungu anajua kumuokota mtu na kumfanya mtu wa thamani. Mungu wakati unaona mtu ya kwamba atakufa, Mungu yeye anajua kumtoa mtu hata kaburini baada ya siku 4 amezikwa. Mungu anajua kumtoa huko na kumpa tena uzima. Yule unayemkatia tamaa inawezekana ndio atakusaidia kesho. Yule unayemwonea leo inawezekana ndio msaada wako wa kesho. Sababu gani? Mungu hajamaliza naye. Sababu tu anaishi, sababu ana pumzi ya uzima ndani mwake. Usimdharau mtu, usimkatie mtu tamaa. Mungu ana mpango kwa ajili ya maisha yake. Mwisho tu nataka uweze kutafakari kitu gani umejifunza katika mwaka uliopita. Katika mafanikio yako umepata somo gani? Katika kushindwa kwako umepata somo gani? Katika nyakati zako za shida, nyakati zako za raha, umejifunza kitu gani? Katika ukosefu wako umejifunza kitu gani? Sababu gani? Yale ambayo utayapata kesho, mafanikio yako ya baadaye ya kesho yanategemea na somo ambayo umeyapata kwa siku za jana. Mafanikio yako ya 26 yanategemea na yale ambayo umejifunza mwaka 25. Kwa hiyo kaa dakika moja wakati wote ujiulize, katika mapito yangu yote, maisha yangu yote, kwa siku ya leo, kwa wiki yote imepita, kwa mwezi uliopita, nimefanya nini na nimejifunza nini? Kile ambacho umejifunza ndio kitakusaidia kuweza kufanya vizuri kesho na kuweza kufanikiwa. Kuwa mtu wa kujifunza. Kila hatua ambayo Mungu anatupitisha ndani yake, kila kitu ambacho Mungu anaruhusu ya kwamba tuweze kukiona, iwe kibaya, iwe kizuri, sio kwa bure. Kuna jambo ambalo Mungu anataka tujifunze ili tuweze kuepuka yale makosa na tuchukue yale mazuri kwa ajili ya mafanikio yetu ya baadaye. Kwa hiyo jifunze kwa yale ambayo umeyapitia jana ili kesho yako iwe bora. Mungu akubariki sana na Mungu akupe kicheko. Mwaka 26 iwe mwaka wa baraka, mwaka wa shangwe, mwaka wa ushuhuda kwako. Share video hii na watu wengi sana. Unaweza kuiposti kwenye social media zako, inaweza kusaidia watu wengi ambao watapata nafasi ya kuitazama.